أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Asalamu alaikum wote nyumbani. Baba, mama, hamwezi kuamini. Nimeshinda katika mashindano kuhifadhi Qur'ani, nimekuwa mtu wa kwanza. Ah, wallahi ni furaha iliyoje baada ya miaka 8 narudi nyumbani kwetu. Alafu baba, nimekuona katika kipindi cha Qur'ani na Sheikh Uthman Maalim. Mmependeza wote mashallah. Baba, na mimi niombee dua niwe shekhe na imamu kama wewe. Salamu zangu kwa bibi na babu, nimewamisi sana. Usiku mwema.
Mtakatifu, mtakatifu Yesu Baba yetu, ni muda mwingine na saa nyingine nimekuja tena mbele zako mfalme wa amani. Nikienda tena Mungu kurudisha sifa na utukufu kwa siku hii mfalme wa amani. Nikija tena mbele zako nikiwa na ombi jingine madhabahuni pako, na nikiwa na kurudisha sifa na utukufu kuweza kuniwezesha kumaliza masomo yangu vizuri. Nakuja tena mbele zako mfalme wa amani, nikienda tena Mungu kukuomba upate kunifanya kuwa mwenye hekima na busara mbele yako na machoni pako mfalme wa amani. Nikija tena mbele zako Mungu, nikienda tena kuomba mfalme wa amani, ukanipate kunifanya kuwa chombo chako, kuwa chombo chema chenye kukutumikia na kuwa na sifa na hekima mbele zako mfalme wa amani. Nikija tena mbele zako mfalme wa amani, nikienda tena Mungu kuomba tena ombi hili kunipa hekima mbele ya wazazi wangu na kunifanya ni mtiifu mbele ya wazazi wangu na kunifanya nisiweze kuwaudhi wawe mbele yangu na niwafuate kile wanachopenda kukifanya mbele ya macho yako mfalme wa amani. Ni katika jina lako Yesu nikiomba nikishukuru nikisema amen.
Alafu jana ndio upuzi gani ule mlikuwa mnafanya pale? Sasa ile nini, maulidi au disco?
Umeona eh? Ile ndio staili ya kucheza madufu. Nitakufundisha.
Mimi sitaki kabisa ule upuuzi wenu. Maulidi ni bida na bida ni upotovu na upotovu mwisho wake ni motoni.
Hivi ndio wewe au unaota? Sio kabisa Twalibu yule.
Na ukitaka kuongozana na mimi, achana kabisa na mambo yako ya bida. La kama hutaki, basi hata salamu yako mimi siitaki.
Huyo, juisi. Mazoezi juisi, juisi mazoezi, mazoezi juisi.
Unapenda sana kula. Hebu kaka muongeze dozi kwanza.
Elete bwana. Tuna mazoezi juisi, juisi mazoezi. Chukua chukua chukua. Chukua chukua chukua.
Ina maana wanawake wote wa Madina wanapenda wanaume mabaunsa sana.
Sio Madina tu. Wanawake wote duniani unavyoona wewe wanapenda mwanaume ambaye yuko strong, madhubuti, ngangari.
Karibu.
Jazakallahu khaira. Wallahi nilipamisi sana nyumbani.
Kama kitu gani?
Nimemisi vitu vingi sana, baba, mama, bibi, eh? Upepo mwanana kama huu juisi. Acha tu.
Kwa maana hiyo mimi hujanimisi, sio?
Nani wewe? Ah, wewe sijakumisi kwa nini? Unamisi vitu vyenye umuhimu katika maisha bwana. Utamisi kila kitu. Zamzam. Subiri. Zamzam, sikiliza. Wewe upo katika pumzi zangu, upo katika moyo wangu. Siku zote popote nilipo naye upo. Sasa iweje nikumisi ndugu yangu?
Asante sana kakaangu. Nilizani ndo unanichukia.
Uache mambo yako bwana.
Utaacha.
Hebu niambie kwanza. Kuna mtu yeyote aliyekuja kuleta posa mpaka sasa hivi hapa?
Wewe vipi? Wewe huoni kama mimi bado mtoto au?
Ah, una mtoto gani bwana? Bonge yupo hapa.
Hey, Zamzam. Mimi wa Zamzam Sawa sawa.
Leta posa bwana.
Zamzam Zamzam huyo. Mimi kunitaki. Mama huyo.
Leo mimi nimejisikia nikuite rasmi na kukuita kwangu, nataka nikukabidhi mali zangu, na wewe ndio utakuwa mwendeshaji wa kazi zangu kuanzia leo. Ila tu mwanangu, usipende kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kwani kumshirikisha Mwenyezi Mungu Ni dhuluma kubwa. Pia mwanangu, jambo lolote utakalofanya, iwe baya au zuri, Mwenyezi Mungu atalileta akulipe siku ya Kiyama. Mwanangu, simamisha swala, uamrishe mema na ukataze mabaya, na usubiri atakayokukuta, wala usiwatazame watu kwa jeuri, na usitembee kwenye ardhi ya Mwenyezi Mungu kwa maringo. Mwanangu, ukiongea na watu usipandishe sauti yako. Mwanangu, nataka uniahidi kama utafuata usia wangu.
Ndiyo baba, nakuahidi kukutii na kamwe sitakuangusha. Kwa tamaa ya utajiri sitajihusisha na shirki, dhulma, riba, rushwa, ufisadi au madawa ya kulevya. Sitachafua heshima, hadhi na jina la familia. Daima milele nitafanya utakavyo. Insha Allah, nakuahidi baba.
Asante mwanangu, asante sana, asante.
Twali.
Ana swali baba.
Ana swali eh?
Naam.
Basi akishamaliza kuswali utamwambia ninyoshee kanzu yangu. Maana yeye huwa ananinyoshea vizuri sana.
Sawa baba, nitamwambia.
Twalibu, Twalibu, njoo mwanangu, nipe dawa nisiharibu dozi.
Naam, nakuja mama.
Astaghfirullah alazim. Kaka, mbona una dhambi kiasi hiki? Yaani unakata swala?
Kwani ukusikia mama alivyoniita?
Asa mama kukuita wewe ndio ukate swala. Yaani uvunje amri ya Mungu kisa mama akakuita. Na mbona baba alivyokuita uliendelea?
Tatizo lako wewe huna ilmu, alafu hutaki kujifunza kutoka kwangu. Mimi nilikuwa na swali swala ya sunna hapa. Na imeruhusiwa kukata swala ya sunna kuitikia wito wa mama, sio baba. Ushangaa, yani unashangaa kwamba hii ndio kwanza unaona kwangu. Hii ipo, sio kama natafuta sifa mimi. Sasa ngoja nikamsikilize mama, alafu nije nikuelimishe.
اللي كتر خيرها ده.
Mama, hebu acha mimi nitakusaidia bwana.
Wewe. Kwani umeona mimi siwezi kufanya hizo shughuli au?
Wewe mimi bwana nakujua. Mvivu sana wewe. Najua utafanya lakini kwa muda unaotaka wewe. Sasa mimi eti niache kujipendekeza kwa mama yangu na kutafuta pepo na kusubiria wewe? Naam.
Afadhali. Nenda kamsikilize baba, hebu tuachie shughuli zetu wenyewe tufanye.
Nakuja baba. Sasa ngoja nikwambie kitu ndugu yangu. Hivi unajua hakuna kama mama katika hii dunia?
Nafahamu. Lakini unajua kama hakuna pia kama baba.
Sikia. Mama ndiye katuzaa Zamzam.
Lakini ukumbuke baba ndiye aliotoka huku na kule akimhudumia mama mpaka sisi tunazaliwa.
Mwenyewe anakusikia pale. Shauri yako utakosa radhi zake. Vunja na hii sasa.
Haya, nikusikilize.
Mama katuweka miezi 9 katika tumbo lake kwa dhiki na tabu kubwa.
Lakini wakati huo baba ndiye alienda kutafuta riziki ya kumtunza mama wakati yuko mjamzito.
Mama tangu tuko watoto tumenyonya maziwa yake, kahangaika jikoni kutupikia, anaungua anajikata na visu. Hivi Zamzam unamfananisha na nani mama wewe?
Sikatai, pamoja na hayo yote baba alitoka asubuhi kwenda kutafuta riziki amletee mama apate kutupikia.
Ah, una hoja. Kumbuka kwamba mama halali mwanaye anapoumwa au mama halali mwanaye anapolia usiku, na furaha ya mama ipo katika tabasamu la mwanaye jamani. Eh? Unasemaje hapo?
Lakini wakati huo utambue baba ndo anaitafuta riziki ya chakula, baba ndo anaitafuta pesa ya matibabu. Mimi na yeye tukasome, Kumtunza mama. Yaani haya yote majukumu yote ya kutafuta riziki ni baba ndio anayeyafanya.
Angalia hoja zake zile zile anarudia. Hana jipya. Mama ndo kila kitu. Hakuna kama mama. Mama nakupenda sana mamangu. Hakuna neno ambalo naweza kukwambia zaidi ya kusema mama nakupenda kuliko vitu vyote duniani. Oh, si nifanye nini jamani na mamangu? Mama.
Mama na yeye hapa umefurahi. Nisifurahi hivyo kivipi mwanangu?
Unajua mwanangu, wewe ni furaha yangu, fahari machoni mwangu. Lakini siku hizi mwanangu, naona kama hauna mapenzi na mimi, kwa sababu hauko pamoja katika safari zangu. Naona muda wote uko na mama yako.
Hapana baba, mimi nakupenda kama zamani, ila kwa vile sasa hivi mama ni mgonjwa, najitahidi kumliwaza. Ndio maana siwezi kutoka nyumbani mpaka nihakikishe amekula na kumeza dawa zake babangu. Lakini nakupenda sana babangu.